Jamani, hey, acheni tucheke. Hey, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. Sasa jana TRIZA mamake Muraya, ex wife, acheni tuseme tu ni ex wa Karangu wa Muraya. Hey, si amekuja Mombasa, si mnajua anakuanga na kiremba turban, eh? So kufika Mombasa, si akaenda kule beach, kulikuwa na upepo sana, so alikuwa amevalia zile kofia za round. Upepo ikakuja ikamtoa kofia. Sasa unajua alikuwa ameweka kofia instead ya kiremba, ikatoa kofia kwa ikaenda na upepo. Acha nikwambie, unajua alikuwa live. Sasa watu nao wanakuanga very very nini, yani kila wakati wana record video. Sasa watu walimrecord kama hana kitambaa, kama hana sasa hiyo kofia. Let me tell you, jana ametrend, ametrend, ametrend. So I think ile kitu imemguza sana. Guys, you know what she have done? Mnajua amefanya nini watu wangu? Imagine ameenda kwa page yake, akachukua picha yenye alikuwa amepiga bila hiyo kiremba na akaipost. Akasema haya, hata nyinyi mmenitredisha sana. Acheni pia mimi niwasaidie ni trend kabisa. Acheni tu niwasaidie. And let me tell you guys, saa hizi mkienda kwa nini yake, ukiangalia kwa inaitwa aje? Ukiangalia kwa page yake 1 hour ago ndio alipost hiyo picha. Saa hizi comment tu peke yake, acha views, comment tu peke yake ako na 7,000 comment. Let me tell you. We, hey, let me tell you, lakini wa Kenya jamani, mnaweza trendisha mtu. Na haikuwa kutaka kwake, lakini saa hizi ashaamua, amesema sio kesho, ni saa hizi. Ako kichwa tupu. Saa hizi sijui Karangu yuko wapi. I think maybe anajaribu kutype ana delete. Ako kichwa tupu. Nakwambia saa hizi TRIZA amechanuka. Hey. So guys, hey. We, after kwa kina Doa mambo kuharibika, TRIZA ni kama saa hizi amesema mbaya ni mbaya. Guys, actually mnaona zile nguo anavaa. Unajua saa hizi mambo imebadilika kweli. Ile time ya utumwa imeisha. Guys, sometimes unajua unaweza ishi na mtu, unaweza kaa na mtu, lakini ukuange ni kama uko utumwa. Yani huna ile freedom. Huna ile freedom. Sasa TRIZA alikuwa amekaa pale hana freedom. Hata kama Karangu hakuwa anaenda kwake, hata kama Karangu hakuwa na like anampatia the conjugal rights, hakuwa anampea. Lakini ule mama nakwambia alikuwa kama mfungwa. Yani hakuna kitu yenye angefanya ye mwenyewe a feel like kitu yenye anafanya like ako free nayo ama ako na freedom ya kufanya hiyo kitu. Angalia saizi Mombasa anakuja ni kama kutoka nini? Ni kama kutoka Dandora kwenda Nairobi. Anakuja tu akitaka. We, lakini yani hiyo ya kiremba, yani kiremba iko chini. Kiremba iko chini, yani saizi hajari. Mtafanya nini? Mtafanya nini hata kama mkiona kichwa yake? Amesema time za utumwa zimeisha. Amewaekea hapo akasema acheni niwasaidie to trade vizuri. And guys, nilisikia akisema ati hata hii kichwa inafaa ibreathe cause unajua amesema amekaa na kiremba around 34 years. Hiyo ndio time yenye amekaa na kiremba around 34 years until sasa. Na maybe kwa kuna mtu mwenye ako pale anajiuliza what really happened ndio Karangu na TRIZA wakaachana. Maybe kuna watu wenye hawajui hii story. Karangu alimuoa TRIZA, but after kukaa wamebarikiwa na watoto watatu, ni watatu? Watoto watatu. Yeah. This guy Karangu akapata pesa, acheni tuseme tu hivyo, akapata mahela mingi, akaona kuwa anaweza kuwa na bibi wa pili, okay? Of which that was against TRIZA will, because TRIZA kitu ya kwanza alikuwa amefinyiliwa sana, hakuwa anapewa pesa. Guys, mnakumbuka ile time yenye alitrade kale kasimu kenye alikuwa nako, alikuwa na kasimu kabaya watu wangu we. Na saa hizo bwanake ni brand ambassador wa kampuni mingi, ikiwemo kampuni wa brand ambassador wa nini za masimu, kampuni za masimu. Saa hizo bibi yake alikuwa na nini simu hata haikuwa na memory, eh? Simu yani hata hiyo simu nakwambia Wakenya ndio walikuja wakamchangia. Imagine Wakenya ndio walikaa chini wakamchangia si pesa ya kununua simu. And it was very very shameful. Imagine kwa even kampuni zenye zimemwajiri huyo bwanake, ilikuwa very very shameful. So Triza, sasa Karangu si alioa ule mwanamke mwingine anaitwa Caro Kim. So Triza hakufurahia hiyo maneno, na kutoka hapo alikuwa anataka kujiua. Akasema mimi nitajiua mimi. Oh, bwanangu ako na mtu mwingine, hatushughuliki, hanishughulikii mimi na watoto. Tunakaa hapa, kazi yangu ni kuangalia tu kuku, hakuna kitu ingine, sina freedom, siwezi enda hata mahali. Yeye tu anasema amenioa, hakuna conjugal right and whatever. Akasema anaenda kujinyonga. Sasa kuna huyu madamu anaitwa Tata Esi, alikuwa rafiki yake. So ndio akampigia akamwambia, you know what, mimi najitoa uhai, lakini pass this message to now the husband, that time, that is Karangu, mwambie kuwa yeye ndio amenifikisha hapa na yeye ndio amefanya nifanye hii kitendo. And nani Tata Esi as a good friend, huwezi acha rafiki yako ajinyonge hata kama iko nini. So akaenda akaongea na yeye, akamuongelesha vizuri na akamchukia, akakuja naye kwake. So venye alikuja naye kwake akamwambia, you know what, sisi tutaenda kwa mtandao and explain everything, because hizi mambo zote ziko kwa mtandao. Saizi watu huwa wanafikiria lakini hawana ile ukweli kuwa your husband anakuanga na bibi mwingine. So akamwambia let's go, tuende kwa mtandao tuongee about it na tusikie kama wewe mwenyewe utasema nini. So akakuja kwa mtandao na Triza aka-explain kila kitu, akasema kwanza kitu yenye alikuwa nayo, stress yenye alikuwa nazo, my friend, ni za dry spell, because alisema kuwa alinyimwa the conjugal right for a long long period of time, kunyimwa. Okay, bwana anakuja anaona watoto alafu anatoka anaenda, hata hakuwa analala huko. Hiyo ndio ilikuwa shida kubwa. Shida ya pili alisema ni kuwa huyu bana hakuwa anamsupport like financially, na pia hakuwa na like yani ile kumuinua ama maybe kumfungulia biashara yeye mwenyewe ajifanyie. Hakuwa, alikuwa tu anataka akae nyumbani akiwa housewife, yani ni ile amlalie yeye asichanuke, alikuwa tu pale akili yake imelala pale. So watu wakaungana wakasema kuwa wamchangie pesa ndio aanze kujikalisha maisha yake, because ashatoka kwa kina doa, sasa itakuwa aje? So watu walichanga haraka haraka, watu wakachanga 1M. Hey, 1M. Tena ikasemekana tena ndio hao wamerudiana. Oh, Karangu akakuja akaomba msamaha, akasema yeye nisamehee, sikuwa najua ati nilikunyima conjugal right, sikuwa najua ni important, saa hizi nimejua ni important, nitakuwa nakuja na kupenda. Akasema maneno mengi, akasema yeye juu ya watoto wetu, you know. So watu wakafikiria wamerudiana, but after some time tena kizanga ikatokezea. Saizi sasa Triza ako na full freedom. I think saizi hata akitaka kugongwa huko nje atagongwa tu vizuri tena sana, cause I don't think sasa tena ni kama saizi ako na full freedom kutoka alipewa full freedom yeye afanye chenye anataka, lakini alipewa nyumba na akapewa gari na bwanake. Alipembelezwa ndio arudi. So venye alipembelezwa arudi, akanunuliwa gari na akanunuliwa nyumba. So saizi anakaa kwa hiyo nyumba na anatumia hiyo gari. Na saizi Triza guys, she's a brand ambassador wa kampuni mingi sana. Na let me tell you guys, saizi yeye ndio ana trade. Saizi yeye ndio ana trade. Yani amekuwa mtu wa visaga kila wakati. Amekuwa mtu wa yani she's like a comedian. Ai, by the way, wacheni niwaambie talent mingi. Na guys, msikuja kustuka mkiona Triza atakuja kukua juu sana kuliko Kara. Msistuke, msistuke na hiyo kitu. Inawezekana, inawezekana sana. So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Kiremba gĩthĩ nĩ akĩgũthithia thĩ pa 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 pa. We. Mambo ni mengi, wakati ni mchache, watu wangu, nawapenda sana, and I see you in the next video. Kindly like the video, share and subscribe. Mushene tupige. Bye bye.